Umepewa hawa wasichana watatu wasanii, najua unamjua Adasa na unajua unamjua Jovial, eh?
Naam.
Unamjua Jovial vizuri.
Namjua.
Sasa umepewa kati ya Adasa, Jovial na Aisha Jumwa, sawa? Unamjua Aisha Jumwa vizuri, waziri.
Namfahamu.
Umeambiwa sasa kati hawa watatu, yani nani, yani wewe unaweza mchukua, yani ukaenda naye mbali, mkaenda jivinjari, yani mkaenda kula starehe burudani. Kati ya watatu ungemchagua nani?
Kula bata, tukula bata na wao.
Ehe. Nani ungemchagua kati ya watatu?
Adasa.
Eh?
Adasa.
Ah, Adasa. Kwa nini unapenda Adasa?
Adasa ni mnyenyekevu, ni msichana pia ni anaelewa mambo.
Aha. Ah, anaelewa elewa mambo. Mara mwisho kwamba msamaha ilikuwa ni lini?
Mimi msamaha naombaga kila wakati.
Eh. Wewe unaombaga msamaha kila wakati. Kwa hivyo sasa hivi nikikuregesha nyuma, umepeza lini ama saa ngapi kuomba msamaha?
Kwanza ni kuna mtu mwingine kabla nifike Mombasani, tulikuwa tumevukana kidogo, na ni kama msamaha.
Eh. Akaomba msamaha. Kitu gani cha mwisho uliwahi kusingiziwa na kikakuuma vibaya sana?
Mimba.
Ulisingiziwa nini? Mimba? Una mimba wewe ama nani?
Mimba. Ni mimba. Kuna mtu alipachika binti fulani mimba. Binti akakaja akasema mimba ni yangu. Lakini nilijua tu mimba si yangu.
Ah, sema ukweli.
Mimba iko yangu.
Sema ukweli.
Ukweli, kweli, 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 kweli.
Eh? Haki ya Mungu.
Haki ya Mungu.
Ulisingiziwa.
Nilisingiziwa.
Ni kitu gani ukapewa wewe sasa hivi yani unaweza acha mziki kabisa ukaacha kuimba kabisa kabisa? Ni kitu gani?
Kati ya nini na nini?
Chochote kile ambacho ukipewa sasa hivi, Steve bwana, chukua hichi, acha mziki kabisa.